Oya, mambo vipi, mambo vipi? Kama hujasubscribe kwa channel hii, kumbuka usubscribe in 1 2 3 4 5. Leo basi nakuletea story moja ya msela mmoja anaitwa CHIMAKEKE. CHIMAKEKE. CHIMAKEKE ni nani? CHIMAKEKE ni msela mmoja ambaye anatokea hapo Arusha, Tanzania au Dar. Bila shaka ni Dar, sababu bado sijapata biography yake nzuri sana, lakini CHIMAKEKE ni msela mmoja yuko hapo London, Great Britain. Na mshikaji anatuinspire sana si vijana. Kuna msemo mmoja alisema juzi kwamba jipende kwanza wewe kabla hujapenda mtu mwingine. Kwa sababu gani? Ukijipenda wewe kwanza, alafu mtu yule wa pili asipokupenda, kwani ya kuhusu nini hata asipokupenda? Wewe ulishajipenda. Cha mwanzo wewe ujipende. Ukishajipenda, wewe mtu wa pili atajua yeye. Asipokupenda ni sawa pia, sababu ulishajipenda, ulishajikubali, ulishajiamini, si ushanielewa? Maisha yako yataendelea. Lakini wewe kama vile unachukulia kwamba mtu wa pili ndiye atakuwa kupende kwanza, wewe ndio uamini kwamba unapendwa, basi kimaisha utakuwa umefeli. Kimaisha utakuwa umefeli tena sana sana sana. Kumbuka, jipende kwanza mwenyewe. Ukishajipenda mwenyewe, then mtu wa pili, mtu wa tatu, mtu wa nne atakaye kuchukia, atakaye kupenda, it's up to them. Lakini wewe mwenyewe ulishajipenda. Mshikaji pia akawa anazungumzia jinsi gani bro wake mdogo ambaye amezaliwa naye lakini baba tofauti. Huyo dogo wake huyo alikuwa anampenda sana. Dogo wake anampenda CHIMAKEKE sana, sababu CHIMAKEKE kuna wakati alikuwa amepitia wakati mgumu, mshikaji yule dogo wake akawa amesimama naye pamoja na mama yake. And then CHIMAKEKE pia kuna wakati mdogo wake alikuwa amepasi. Unajua ule umepiga mpaka B, umepiga B. Unapiga B alafu unasema eti kwa mitihani ya kuingia chuoni umepiga B na hutaki kwenda na B, anataka B plus. CHIMAKEKE akamwambia vipi? Wewe rudi chuoni. Kama unataka kwenda kusoma tena pia rudi shuleni. CHIMAKEKE akamrudisha shuleni, dogo akapita na B plus. Sasa hivi na architecture huko Tanzania. Kwa hiyo yule dogo yani kumpenda CHIMAKEKE ni sana yani, na CHIMAKEKE anampenda sana. Yani mimi CHIMAKEKE nakuamini sana na nakubali bro. Endelea huo upendo ulionao kwa bro wako muendelee kuwepo. Sababu unajua unafunza wengi kwamba yule aliyekushikilia kwa wakati wa shida, wakati wa shida aliyekushikilia, basi na wewe unatakiwa umshikilie hata wakati wa raha, ukiwa na hela, ukiwa hauna, unatakiwa umshikilie. Basi kumbuka kwamba hii channel ni kwa ajili ya kuleta story ambazo zina inspire, na CHIMAKEKE ana inspire sana vijana wengi Tanzania, Afrika na kila mahali. Ana inspire watu kuwa wavumilivu, kuwa wapambanaji na kukubali kwamba inawezekana. Kesho ni nzuri kuliko ya leo. Kesho yako inaweza kuwa nzuri kuliko leo. Kwa hiyo kubali kwamba kama leo kwenye wakati mgumu, CHIMAKEKE amepitia, madawa ya kulevya, sijui amefanya nini, amefanya nini. Ametuelezea madawa ya kulevya ndio mbaya kabisa. Juzi akiwa Ugiriki alikuwa analia mpaka mshikaji analia. Saa 9 za usiku nilikuwa na mmoja, saa 10 nilikuwa na mmoja za asubuhi hizo. Mshikaji anatupea tu story, unajua wale watu wapambanaji, wale watu ambao mnajua nini maana ya kuzaliwa familia ambayo haina kitu. Basi CHIMAKEKE ni mtu wa kufuata pale TikTok. Nenda pale TikTok, fuata CHIMAKEKE, jifunze bro, yule anaongeaga reality. Kama wewe ni msela mavi, anakuambia msela mavi. Kama wewe si msela mavi, anakuambia nakukubali. Na ukiingia kwenye live za CHIMAKEKE siku zote utajifunza na utajua ni nini maana ya maisha. Kuna watu wengi sana wanapotea kwa sababu walikosa guidance. Na kuna washikaji wengi sana wale ambao hawajasoma, wale ambao hawajaenda chuo, wale hawajaendaga chuo, mtu hajaendaga university, wanakuwa na maarifa sana hapa kichwani katika maisha. Unajua maisha yana njia mbili. Unaweza ukawa umeenda chuoni lakini una chuo cha maisha. Kuna chuo cha maisha na chuo cha chuoni huko. Jifunze madigrii na kila kitu, lakini kuna chuo hiki cha maisha sasa hiki tunachokiishi sisi wasela wa Arusha. Kina beneficial. Mtu aliyeko Marekani ametokea huko Ngalimi, amepiga tu mpaka hapo nani Yudo, amepiga hapo Dar es Salaam University, amemaliza ako zake mbele. Washikaji zangu wengi sana walioko Norway, walioko Denmark, walioko Sweden, walioko Canada, walioko US, walioko Holland, walioko Poland, mimi nakubali sana. Sababu unajua ni nini? Tulizaliwa katika maisha magumu, lakini tukakubali kwamba tulizaliwa maisha magumu, lakini tutaishia kwenye maisha gani? Tutaishia maisha magumu, tukaamua tupambane. Kwa hiyo Chuga sisi hatubembelezi na tunakubaliana na hali. Kama leo mimi ni mchimba mgodi, kesho naweza nikawa mimi ndiye mmiliki wa mgodi. Hayo ndio maisha. Hiyo ndio Chuga. Amini kwamba inawezekana. Si ndio? Fact ni fact. Kwamba ulipo leo si ndio utakapokuwa kesho. Sawa, umeshanielewa? Wewe ni kupambana tu, ukishapambana kila kitu kitakuwa sawa. Kumbuka hii ilikuwa ni Zablon Loy Show, na mimi naleta tu story ambazo zina inspire, na CHIMAKEKE na inspire wasee na inspire kila mtu. Vijana mlioko Arusha, kumbuka leo yako ya leo inaweza ikawa nzuri kuliko kesho. Kumbuka tu, tafuta mtu utakayemfuata. Umsikilize, uweke maanani Na ukishajifunza tia katika karatasi na ufuate kile ambacho umekufunza na utafanikiwa. Mambo ni mengi na muda ndio mchache, lakini kumbuka, life still has to go on. Na hata usipofanya leo, kumbuka kesho bado itakuja tu, kesho patakucha. Kwa hiyo ina maana ni bora uanze leo. Kama ni kwenda chuoni, nenda leo. Kama ni kujifunza upishi, nenda leo. Kama ni kujifunza kuendesha pikipiki, nenda leo. Yaani kila kitu unachokifanya kifanye leo leo, sababu kesho bado patakucha hata usipofanya leo, si ndio? Huo ndio tu, yani amini kwamba yawezekana, si ndio? Peace, peace, one love, si ndio? Endeleeni kusubscribe, tap hapo hiyo screen. Kama huja tap, tafadhali tap, sababu unajua ni nini. Nitakuwa nakuja kwenye hizo screen zenu kila siku mpaka siku utakapoona na utap na usubscribe na niwe na pesa pia, si unanielewa? Hayo ndo madhumuni, lazima tutoke, si ndio? Na kutoka kwenyewe ni kupambana. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya leo. Chimakeke, tuna ku respect bro. Ciao and have a great time.